Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya siku mbaya kwa wadau wa soka duniani ni siku ya leo ambapo tumeweza kushuhudia kifo cha ngwiji ama kifo cha nguli wa soka, yani mpira wa mguu. Huu si mwingine ni mchezaji wa zamani wa klabu ya soka ya Barcelona, bila kuisahau timu ya taifa ya Argentina, Diego Armando Maradona, ambapo siku ya leo ambapo ni tarehe 25 Novemba mwaka 2020, umauti umeweza kumkuta akiwa nyumbani kwake katika nchi ya Argentina, ambapo ifahamike alizaliwa mwaka 1960 na ameweza kufariki 2020 akiwa ana umri wa miaka 60. Ifahamike siku ya leo tumeshuhudia baadhi ya wadau wa soka nchini, vile vile bila kuwasahau watu mbalimbali mashuhuri nchini, hususan wapenda soka wameweza kutoa pole kuhusiana na msiba huu ambao ni msiba wa kidunia katika masuala ya soka, hususan wacheza mpira miguu. Nakwambiwa cha kwanza tumeshuhudia kupitia kwa msemaji wa klabu ya soka Simba Haji Manara ameweza kutoa neno kuhusiana na msiba wa nguli huyu wa soka duniani. Nakwambiwa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ikimwonyesha Diego Armando Maradona na kuandika caption inayosema hivi: Mwamba Diego Armando Maradona, mwanadamu aliyekuwa anajua kucheza mpira kuliko yoyote aliyepata kuumbwa, hatupo naye tena duniani. Kwa washabiki wa soka tumepoteza true legend, star kweli kweli wa football entertainer halisi wa soka, shujaa muda wote wa Argentina. Pumzika Diego. Huyo ni Haji Manara. Lakini kwa moja ya wachambuzi wa soka nchini ama watangazaji wa soka anayepatikana katika TV ya Azam, Baraka Mpenja, naye pia ameweza kutoa maoni na kusema RIP Diego Maradona, ngwiji wa soka duniani, mfalme wa soka la Argentina, mshindi wa kombe la dunia 1986, mwamba umeanguka. Unakumbuka kwa lipi? Mimi mbwembwe na vituko vyake. Yani ni mbwembwe za Baraka Mpenja anaozikumbuka kutoka kwa Diego Maradona. Lakini kwa upande wa mwekezaji wa klabu ya soka Simba Mohamed Dewji, naye pia ameweza kutoa maoni na kuandika hivi: dunia imepoteza moja kati ya wanamichezo bora katika historia ya mpira wa miguu. Amekuwa mfano wa wachezaji waliopita na wa sasa. Pumzika katika amani ya milele Diego Armando Maradona. Hayo ni maneno ya Mohamed Dewji. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club wameandika hivi, wameandika a sad day for a football world, wakimaanisha kwamba ni siku mbaya katika tasnia ya mpira duniani. Wakaandika rest in peace legend Maradona, wakimaanisha kwamba pumzika kwa amani Diego Armando Maradona. Lakini vile vile katika posti hiyo tumemshuhudia moja ya masio wa klabu ya soka Simba Barbar Gonzalez, naye pia ameweza kucomment na kuandika Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake mahali pema peponi, rest in peace El Pibe de Oro aka the Golden Boy. Hayo ni maneno ya Barbara Gonzalez, CEO wa klabu ya soka Simba, hususan kifo hiki cha ngwiji wa soka la Argentina na mfalme wa soka la duniani Diego Armando Maradona. Kama ulikuwa na sambamba, usisahau tu kucomment RIP hapo ili kumwishi kiongozi huyu wa soka atangulie kwa amani, na wewe tuambie unamkumbuka kwa lipi. Lakini kwa upande wa Baraka Mpenja, yeye anamkumbuka kwa vituko vyake uwanjani. Tuambie kwako wewe unamkumbuka kwa tukio lipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.